Residents of Mombasa are worried that there could be yet another outbreak of cholera following a heavy downpour. The residents also decry the poor drainage. Some of the worst affected areas include Kisauni, Mshomoroni and Bombolulu.
Barabara kule ziko na matope ya kufagiliwi, taa masimu ameziba ya kupeleka maji, taa haziwaki usubuhi, tunalipa shilingi 30. Kama hivi unaona mimi nina mboga hapa, nina mboga kwa magunia, sijauza tangu usubuhi kwa sababu customer hawezi kuja kusimama hapa kununulia mboga. Na hiyo mkurupuko, hii mboga tayari enda kwa masufuria, watu wanaenda kupika.
Tatizo langu ni kwamba nyumba zajengwa kwenye barabara ambazo ni njia za maji. Sasa maji hayawezi kupita, nyumba ndo zinazuia maji hayaendi, magari yanaharibika, miaka nenda miaka rudi, barabara namna hii mbovu, kambe tuko Somalia hapa na tuko Kenya, tuna amani.
Sasa kama hapa watoto skuli watapita na wapi hapa? Sisi wenyewe tutavuka na wapi? Wao wenda na mabenzi tu, magari makubwa makubwa, walokaa visauni wako Nyali, sisi tuko huku twaboromokewa.